Ambavyo nilikuchagua kukupenda kwa mazuri yako uliyokuwa nayo, ndivyo hivyo hivyo nitayabeba matatizo yako. Kwa usiniogope na usinifiche. I'm your man and I'm your father.
Naumia sana manyanya, ni mimi Mati sikutegemea, naamua kujiua, bora ninywe sumu nife kuliko haya maumivu nayopitia. Dunia imenitupa, bora niondoke duniani. Mapenzi yanaumiza, bora kufa kuliko mapenzi, bora kufa kuliko mapenzi. Mapenzi yanaumiza.
Ni wakati ambao Mati amekunywa vidonge ambavyo ni sumu na hatari kwa afya yake, ambavyo vitasababisha aweze kupoteza maisha. Kumbuka jambo hili linaumiza sana. Kama mtu ambaye imekutokea au imewahi kutokea, lazima uweze kuumia, kwa sababu unakuwa umejiandaa na matarajio yako ni kuweza kupata ndoa, lakini mwisho wa siku unakutana na vitu kama hivyo ambavyo vinaumiza sana. Mwisho wa siku unaamua kufanya maamuzi magumu ya kujiua. Je, kwa upande wako unaona ni kwamba maamuzi ya Mati ni sahihi au sio sahihi kwa kufanya kitendo hicho cha kujiua? Kama wewe ungekuwepo pale, ungeweza kumshauri aache kujiua au ingekuwaje kama ungepata nafasi ya kuweza kumwambia ili kusudi afanye nini, ili kusudi hali anayopitia iweze kuisha, kwa sababu hali anayopitia ni mbaya sana na inaumiza. Basi nijuze kwenye comment hapo chini, je, wewe unaonaje ile hali ambayo anaipitia na maamuzi aliyofanya ya kuweza kujiua? Nijuze kwenye comment, halafu nikukaribishe tuweze kutazama episode ya 60. Episode ya 60, nikukaribishe tuweze kutazama episode ya 60. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, nikualike kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, halafu kisha tutatoa video mbalimbali ambazo huwa kwa sasa hivi tumejipanga, tunataka tuweze kumaliza msimu wa kwanza. Msimu wa kwanza tutakapomaliza, tutakuja na msimu wa pili ambao utakuwa una wasanii wengi sana, wengi sana, ambao msimu ujao ni msimu ambao tunatarajia kwamba tutaleta watu wengi sana na watu watarejea sana, kama vile kina Kicheche atakuwepo katika msimu ujao. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo utakuwa unapata updates sehemu mbalimbali, na hapa ndio sehemu sahihi. Kikubwa hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa muda na pindi zitakapotokea. Na kama unahitaji kuweza kupata episode ya 60 tuweze kuitoa mapema, maana kuna vitu ambavyo vinatokea tunajikuta tunatoa episode baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, kuna vitu haviko sawa, kwa sababu tunamalizia tayari msimu huu ili kusudi tukishaanza msimu mpya kila kitu kiweze kuwa poa kabisa tu tunaweka kila siku. Sasa kikubwa hakikisha unaonyesha support yako hapo katika channel hii. Hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa wakati unatazama video hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Kisha tuweze kujadili kuhusiana na yale yaliyopita, alafu nikukaribishe wakati tunajiandaa kuweza kutazama episode ya 60 ambayo itakuwepo katika mwishoni mwa video hii. Tutaiposti mara baada ya video hii kuweza kuisha, tutaiposti. Kikubwa hakikisha tu unakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea. Kikubwa bonyeza neno subscribe katika channel hii hapa ili kusudi uweze kupata update. Hasa ni wakati ambao tumepata kuona kwamba tayari sherehe imeahirishwa, Mati tayari amekunywa dawa na kinachofuata sasa ni dawa atakunywa, na watu wanataka kujua, je, atafariki? Je, itakuwaje? Itakuwa ni mwisho au haitakuwa mwisho? Je, final ni sehemu ya 60? Watu wanataka kuweza kujua ukweli na uhalisia kuhusiana na hicho kitu.
Nitakujuza mwishoni mwa video hii kama tunaishia episode ya 60 au hatuishii episode ya 60. Kikubwa tu nikujuze kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata updates nyingi na matukio mbalimbali ambao tutakuwa tunakujuza hapa kile kinachoendelea kuhusiana na episode ya 60 ambayo inafuata mara tu baada ya video hii kuweza kuisha. Tutaposti episode ya 60 katika chaneli ya Asma Film. Lakini hakikisha tu kusupport ya ambao vitu ambavyo vitasababisha tuweze kuposti itatokana na support kutoka kwenye video hii hapa. Kwa hivyo watakao subscribe sana ndio ambao kama ukisubscribe pia kama ukitoa comment hapo chini kutujuza unaonaje kuhusiana na episode, katika episode inafuata tufanyeje au iweje itakuwaje, basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utatushawishi tuweze kutoa hiyo episode ya 60 ambayo itatoka hivi karibuni. Basi naomba nikuache kidogo uweze kuniambia kwenye maoni hapo chini, je, wewe unaonaje kuhusiana na filamu hii ambayo tayari hali zote ni mbili katika upande mbalimbali? Kwa upande wa Mati kule anakwenda kujiua, lakini kwa upande wa Manyanya tayari alikuwa anamwambia mke wake baadhi ya vitu aweze kuviacha kabisa. Basi niseme nikuache kidogo uweze kusikia mlio wa biti, alafu nitarejea.